Nikukaribishe kwenye exclusive interview ninayofanya na Israel Kyanga, moja kati ya wasanii wazuri wanaoimba gospel, wanaojua kuimba gospel. I believe that tunataka ni umwelewe, umjue, na ulikuwa natamani kusikia siku moja akiongelea kuhusu lifestyle yake, akiongelea mambo mbalimbali ambayo maybe yaliwahi kumkuta katika maisha yake na mpaka sasa what is plan gani ameiplani kwa ajili ya muziki wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mambo ni mengi sana, lakini siku hizi tunaona upo kimya sana mzee.
Mimi sipo kimya, nipo tu, sema tu ni harakati za kimaisha ndio bado zimeniweka kwenye sitofahamu fulani.
Target ni ipi baada ya kuachia zile kazi mbili ambazo umeziachia kwa wiki moja?
Target ni kwamba kuna kazi nyingine ambayo inakuja baada ya hapo, kuna EP ambayo iko njiani mpaka sasa.
Unafanya EP?
Yeah, nafanya EP.
Kwa mtaachia EP nini?
Yes.
Watu kwa faida ya watazamaji wangetaka wajue life yako ilikuwa vipi, yani wakati umekuwa mdogo ulikuwa unapenda kufanya kitu gani? Ulikuwa ni mtu wa aina gani? Vitu kama hivyo.
Mimi Israel Kyanga kwa wanaonijua, nafikiri mimi ni mtu ambaye nilikuwa nataka sana masuala ya music. Na mara nyingi sana mimi nilikuwa nataka kuwaita watoto kama mabinti wavulana, nawaweka chini, naanza kuwafundisha nini baadhi ya nyimbo.
Ndio. Yes sir. Yeah.
Hivi nilikuwa bado na umri wa miaka 10, 9, 10, na hii sitakuwa ni hivyo.
Yes.
Kwa napenda sana vitu kama na hivyo, najenga madhabahu, natengeneza madhabahu na nafanya maibada, vitu kama na, yani ni hivyo vitu tu ndio kwa ni vitu ambavyo vinatoka ndani ya moyo.
Ulikuwa unapenda kufanya sana.
Yeah, yes.
Maybe watu wangetaka kujua we ni mtoto wangapi kwenye familia yenu, majina yako yale halali, majina halisi, majina ya uhakika ambayo ulipewa na wazazi wako.
Mimi nina majina mengi ambayo majina yote hayo ni ya babu yangu mzaa baba, lakini pia mimi ni mzaliwa wa kwanza katika familia yangu.
Ndio. Ndio. We ni wa kwanza.
Mimi ni wa kwanza kabisa.
Jamani, jamani, jamani.
Mimi ni mzaliwa wa kwanza, lakini pia tuko watu 10.
Watu 10 kwenye familia.
Na mimi ndo mzaliwa wa kwanza. Na wa mwisho kabisa amezaliwa mapacha watatu.
Mapacha watatu.
Mapacha watatu ndo wako wa mwisho kabisa, hao ndo wamefunga mlango kabisa nani, wametinda nani, yes, vitu kama na hivyo.
Ndio wametinda mimba.
Na swala la sijui umeuliza swala gani hapo samani?
Nimeuliza majina ya mamako, jina la baba, majina ya uhakika.
Majina yangu ya uhakika, kwanza mimi nina majina mengi. Kuna watu wananiita Israel, kuna watu wananiita Kyanga, kuna watu wananiita Daniel, yani majina mengi sana.
Ndio.
Kuna watu wananiita Metas, kuna watu wananiita King.
Ndio.
Yote hayo ni majina yangu na ni majina ya babu mzaa baba. Lakini pia baba na yeye anaitwa nani, Dr. Daniel Kyanga, mama anaitwa Maua Kyanga, kitu kama na hivyo.
Maua Kyanga.
Yes.
Wakati unafanya mambo yote hayo uliosema ulikuwa unajenga, unawaita watu, wanakuwa ibada, ulikuwa unaimba kwaya au?
Nilikuwa bado sijaanza kuimba kwaya. Yeah.
Ulikuwa uimbi kwaya?
Nilikuwa siimbi kwaya, lakini niseme nilikuwa naimba kwaya kwa kipindi kile, nilikuwa nawaita wale watoto, naanza kuwatengenezea nyimbo ambazo zinatokana na Roho Mtakatifu kwa umri ule.
Na ndio. Ndio.
Naanza kutengeneza nyimbo, wanaimba, naanza kutunga nyimbo na mpaka sasa hizo nyimbo zipo.
Ndio. Ulikuwa unafanya kazi. Ulivyokuja sasa hivi hatua zile za kujiunga na kwaya zilianza vipi yani?
Hatua za kujiunga na kwaya, kuna mzee wangu fulani anaitwa Die, ni mtoto wa mchungaji wetu Lumona, ndo alinishirikisha sana masuala ya kwaya baada ya kuona ndani yangu mna kipaji, baada ya kuona na nikuta nyumbani niko na watoto, nawatengeneza watoto kuwa waimbaji, natunga nyimbo japokuwa zilikuwa hazina maneno yale makubwa makubwa kama ya utu uzima, lakini yalikuwa na melody nzuri ambazo watu wengine ambao wanapita wakisikia nasema yes, ndani ya huyu mtoto mna kitu fulani.
Ndio. Ndio.
So huyo ndo mtu ambaye alinishawishi sana kuanza kuimba kwaya pale kanisani kwetu.
Na ulianza kuimba kwaya ya watoto au moja kwa moja ulianza kuimba kwaya ya wakubwa?
Mimi pale kanisani palikuwa pana kwaya za watoto takriban 2 misingi.
Msingi.
So mimi nilipelekwa moja kwa moja kwenye kwaya ya watu wazima kwa sababu ya viwango ambavyo nilikuwa navyo vilikuwa kidogo viko juu. Ya, so ilinibidi moja kwa moja yani nifanye kazi pale kwenye ile kwaya wakubwa ya watu wazima yani. Yeah.
Tunataka tujue kwa faida ya watazamaji, watu wanaomfuatilia Israel Kyanga, wakati umejiunga na kwaya kuna maneno maneno ambayo watu walikuwa wanaongea kwenye kwaya?
Kwenye kwaya maneno yakosagi na mpaka sasa yapo kwenye kwaya.
Ndio.
So Ni vitu ambavyo vipo kwenye makwaya yote. So lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo anatupa makwaya na akitupa nafasi ya kuongoza, na maana anajua ameweka nini ndani yetu. Yes.
Tunataka utuhadisie kidogo historia yoyote ile ambayo ishawahi kukutokea kwenye maisha yako ukasema ni ngumu, yani ilitaka yani ulitamani basi ufe kutokana na hicho kitu ambacho kilikupata.
Oh, ni kwamba mimi ni mzaliwa wa kwanza na mengi ambayo familia yangu imeshapitia. Nahisi kipindi cha nyuma hapo 2011 tulikuwa tunaishi kwenye kijiji cha H2.
Ndio.
Nafikiri kwamba pale palipitikana mambo ambayo si mazuri, kuwekewa sumu familia nzima kwenye termusi ya chai. So ile ilituzuru sana, na lile swala lilitaka kumaliza mama kabisa, lakini pia hata kutumaliza na sisi watoto na familia nzima. Kwa hiyo lile liliniuzi sana, likawa limeweka simanzi ndani yangu, lakini pia hapo hapo tena ilinibidi nipelekwe mpaka Burundi.
Wewe
Mimi nilipelekwa mpaka Burundi kwenda kufuatilia matibabu. Hali yangu ilikuwa ni mbaya kabisa, yani nilipona tu kwa neema ya Mungu na uwezo wa Mungu. Ya hiyo ni life story ambayo siwezi nikaisahau kwenye maisha yangu.
huwezi kusahau hicho kitu.
Yes.
Na tungetaka tujue hiyo sumu labda walikuwa wameweka kwa makusudi gani? Yaani mlikuwa ni mtu mlimjua au ilikuwa vipi?
Unajua mimi siwezi nikasema sumu walikuwa wameweka kwa makusudi gani, lakini makusudi ya kuweka sumu ni kwa sababu ya kufanya nini? Kumwangamiza yule mtu ambaye
Yes, yeah.
Unamwekea sumu. Kwa uwezo ukamwekea mtu sumu ili utarajie kana kwamba nimeweka tu. Ina maana una maana yako kana kwamba nimeweka kwa sababu fulani.
Kumuua.
Yeah, nimmalize. Ina maana lengo la huyo mtu ilikuwa kana kwamba sisi tupotee.
Alikuwa anaona huyu.
Wivu ule wa kimaisha nini, yes. Vitu kama na hivyo.
Turudi sasa kwenye swala la muziki. Turudi kwenye game yetu bwana. Game imechangamka sana na mambo ni mengi sana. Watu wakaanza kukuita Israel Kyanga ghafla tu. Ilikuwa vipi yani mpaka hichi kipindi kifupi kutoka hapa kwenye kwaya mpaka ukaja ukaanza kuimba nyimbo zako binafsi?
Ni kwamba hiyo ilitokea kutokana kwanza kuna vizuizi fulani vilijitokeza kwangu mimi vya familia, so na vingine ni zile fujo za watu.
Ndio.
Najua mimi sehemu zikishaanza kelele kelele mara nyingi sana huwa sikae, so ikanipa motisha kana kwamba watu wakaanza kuniambia kwa nini dogo uko kimya na unaweza, so kwa nini usifanye kazi?
Ndio.
So ikanibidi tena nirudi kwenye game, na mpaka sasa niko kwenye game. So hiyo ni kitu ambacho nakifurahia sana sometime, kwa sababu ni bado tu Mungu amenipa nafasi, kwa lazima nitumie bro.
Ndio.
Yeah.
Ile nyimbo ya kwanza kabisa mnaitoa ile, ilikuwa vipi? Mlikuwa mnaiandaa vipi na maandalizi yake yalikuwa vipi?
Ule wimbo brother, nisidanganye, ule wimbo tuliufanya, wimbo wa Igwe, tulikuwa bado hatujawa na watu ambao wametushika mkono. Ni vile tu tulipata nani, tulianza kusonta, kuanza kulimiana mashamba ili tuanze kuingia studio.
Mlikuwa mnalima shamba?
Tulikuwa tunalima mashamba, tunaenda huko milimani tunalima mashamba, tunapewa kidogo ya hela, tunaweka kwenye nani, kwenye akaunti yetu ya kundi. So hiyo ilikuwa natupa kabisa ile motisha na kujua kana kwamba siku moja tutatoboa. Ya, japokuwa kutoboa bado, lakini tuna imani tutatoboa.
Yaani lengo la kulima mashamba mlikuwa mnataka yani mje kwa ajili ya Igwe yani.
Lengo la kulima mashamba haikuwa kwa sababu ya Igwe, ilikuwa kwa sababu ya kazi zetu ambazo tulikuwa tunazifikiria hapo mbele.
Na kipindi hicho sasa aliyekusanya kundi lile kundi alikuwa ni nani?
Kipindi hicho aliyekuwa amekusanya kundi alikuwa ni mimi.
Wewe ukakusanya kundi na aliyetoa idea ya kulima kwenda shamba, mnaenda kulima, ilikuwa ni idea ya nani?
Yes. Yeah. Unajua kwenye kundi kuna kamati na mawazo yanatoka kwa kamati pamoja na waimbaji. Kipindi cha nyuma tulikuwa hatuna kitega uchumi chochote kile na tulikuwa hatuna mategemezi yoyote pale sehemu yoyote ile.
Yeah.
Ikatubidi tuanze kufikiria nini tutafanya ili tuendeleze kundi, nini tutafanya ili kazi ya Bwana iende mbele.
Ndio.
Tukaja tukasema, nikakumbuka methali moja inayosema kana kwamba asiyefanya kazi na afanye asile. Kwa nikaelewa kana kwamba ina maana bila kazi huwezi kula bro. So ikanibidi niweke motisha kwa watu na kuambia kana kwamba ili tutoboe tufanye kazi. Kwa maisha mengine Tukikalia kalia tuombe tusubiri Mungu aje atupe. Sasa hivi mpaka tutafute kaka.
Unapambana.
Pambana kwanza. Unajua Mungu anabariki sehemu ambayo watu wanafanya nini? Wanapambana.
Pambana.
So usipopambana Mungu hawezi kukubariki bro. Unaona? Vitu kama na hivyo.
Kwa sasa wakati huo mlikuwa yani hamna manager, hamna boss kabisa.
Hatuna kabisa.
Ndio mlikuwa mnapambana ili mpate.
Yes.
Na baada ya kuachia hizo kazi, hiyo kazi ile yani ile Serious Gospel, nataka nijue ni channel ambayo ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya kwenu au baada ya kupambana kote huko mmerekodi na video ndo mkamtafuta bosi, mkamwelekeza, mkamwambia kwamba kuna kazi tunataka tuna nini?
Bosi wetu sisi kwanza alitaka ajue sisi ni watu tuna viwango gani.
Ndio.
Na katika mawasiliano yake mimi na yeye kuna vitu tuliongea naye na tukawa tumefanya kama vile kutupima ni watu wa namna gani.
Ndio.
Nikamwambia kuhusu mimi usijali, ngoja nifanye kazi. Nikawa nimefanya kazi, nikamtumia, akamisikia, akaniambia da, I say uimbaji mnaofanya sio wa hapo camp.
Ndio. Ndio.
Kwa muangalie mazingira ambayo at least tuombe Mungu ili atutie nguvu, tuangalie kipi tutafanya ili hiyo kazi isonge mbele.
Ndio.
Yes.
Sawa. Tuanzie hapa. Nyimbo mnazofanya nyie ni kali. Ushawahi kukaa chini na kufikiria labda mnaweza mkafanya promotion ya kuwa promote, kwa sababu tukiangalia nyie mnafahamika Camp Congo USA, mfahamike Tanzania, Burundi, Congo, Kenya. Mshawahi kukaa chini mkafikiria kufanya kitu kama hicho?
Hilo swala lipo na kiasi kidogo tumejulikana hapa Tanzania.
Yeah.
Nafikiri kipindi cha nyuma nilivyokuwa Dar es Salaam, kuna sehemu nilifika watu walistuka sana kuniona maeneo ya kule. Wakaniambia, ni wewe? Ndio, ni mimi, nimefanya kazi. Kwa hiyo ratiba tunayo mpaka sasa na kuna ziara za nje ambazo tunafikiria kufanya mpaka sasa. Ni vile tu kuna utaratibu wa kutafuta vibali ili tuanze kutoka kwenda Kenya, Rwanda na penginepo.
Naenda kufanya kazi.
Yes.
Na nini ambacho maybe wewe unaona kama ni kizuizi ambacho kinahisi labda unahisi labda kinaweza kikakurudisha nyuma?
Kizuizi niseme tu labda changamoto za familia ndo zinaweza zikanirudisha nyuma, lakini kwa mengine nahisi yatakuwa yako down kidogo, tutayafanya tu polepole na mambo mengine yatakuwa yako sawa. Yeah.
Tukirudi kwenye swala la kupokea, bila shaka ile channel ni ya kundi, sio ya kwako, si ndio?
Ile ni channel ya kundi.
Yeah.
Yes.
Na watu wategemee lini kuona jina la Israel Kyanga YouTube kama akaunti ya kwako binafsi?
Muda si mrefu, hilo ni swala ambalo nafikiria kuongea na management ili tuangalie kipi cha kufanya, lakini muda si mrefu, huu mwezi hauwezi ukaisha sijafanya hicho kitu.
Itawezekana, lakini
Itawezekana kwa sababu management inataka sana kufanya kazi.
huoni kama utakuwa umewatenga wale wenzako, kwa sababu bosi atakapokuwa amekuelekea wewe au ameegemea kwako, ina maana Serious Gospel wale watakuwa wameachwa.
Sio hapo hamna kuachwa bro, kwa sababu Serious Gospel ule ni mzigo wangu na siwezi nikauacha from nowhere.
Ndio.
Nitakuwa namkosea Mungu, na nikiliacha kwa sasa hivi na bado makusudi ya Mungu hayajawa mimi niache kundi lile, naweza nikawa na channel yangu na nisifanye lolote.
Ndio.
Kwa makusudi ya Mungu ni kwamba tufanye tu kazi. Yes.
Kitu ambacho unakuwa ukiwa umekaa unafikiria kufanya haswa kwenye muziki wako ni nini?
Mimi mara nyingi sana nataka kufanya muziki wa live na kufanya maziara sehemu mbalimbali. Unajua blaza, nina plani nyingi sana za muziki sasa hivi. Yeah. Na plani nyingi za muziki ambazo nafikiria kufanya vitu vya kimataifa. Na ninaamini tu nitafikia malengo yangu.
Kolabo zako saizi tumeona umefanya kolabo za ndani sana, tujaona umefanya kolabo za nje na wasanii wa nje.
Hizo kolabo za nje, unajua blaza, kolabo za nje haziombi kupurupuka. Kwanza tunatakiwa tufanye kolabo za hapa. Unaona? Baadaye tuanze kutafuta wengine. Tujitafute kwanza. Tujitafute kwanza, tukishajipata baadaye tuanze kuwatafuta watu wengine.
Ushawahi kufikiria kuwa na studio yako?
Studio? Yes, katika vitu huwa na vifeel sana kwenye ubongo wangu. Hilo swala na lenyewe huwa nalifikiria sana.
Unafikiria?
Yes.
Nini ambacho unaona kama ni changamoto hasa upande wa kanisani kwenu kule? Hivi unasali sana kule?
Yes, nasali kanisani sana.
Sana. Unahudumia kabisa kila kitu.
Yeah, nafanya kazi ya Mungu kama kawaida.
Vizuri kabisa.
Yaani bila tatizo yoyote.
Uendi kufanya mikutano wapi na nini ile unaalikwa huku mara huku.
Kualikwa kupo. Kwanza wiki hii ambayo tumeiacha hapa nyuma tulikuwa tumealikwa kwenye kanisa fulani linaloitwa Enendeni. Sasa hivi ni kanisa ambalo lina moto sana hapa kwetu na ni hapa kwetu nyumbani.
Enendeni.
Yes.
Inapatikana wapi?
Inapatikana F ya kwanza pale, F ya kwanza. Yes, ya maeneo ya makaburini kule.
Maeneo ya huko hivi.
Ya, ni kanisa ambalo linafanya vizuri sasa hivi. Siku ile tulioimba pale mpaka wachawi walijisalimisha pale brother.
Kweli wachawi
Wachawi walijisalimisha na kuleta mambo yao yakawa yameunguzwa pale.
walileta vitu vikaunguzwa pale.
Yaani nisiwe muongo, nataka kusema ukweli. Pale tulifanya huduma na Mungu akaonekana.
Na hizo clip maybe tunaweza tukazipata ili kwamba tuzidisplay kwa watu wasione.
Clip zipo zitapatikana.
Zipo. Kwa hiyo kupitia nyie wachawi wakaonekana.
Yes, na vitu vikaunguzwa.
Oh, jamani jamani.
Yes, yes.
Ila hongera sana. Nini ambacho unaona kama changamoto kwa wale mabinti ambao uko nao?
Changamoto zipo na ni vile tu tunaleana. Kazi za Mungu zinaomba kuleana leana. Unajua sisi ni binadamu brother. Na kama sisi ni binadamu, kila mtu ana mapungufu yake. So huwezi ukamhukumu mtu na wakati una mapungufu yako na wewe. Muhimu tu ni vile unaangalia ni jinsi gani utakavyoishi na wale watu. Unajua ukishaelewa tabia ya mtu ikoje, lazima utengeneze mazingira ya kuishi naye. Yeah.
Kwa ushaelewa wako vipi?
Nishawaelewa wako vipi, kwa natakiwa nitengeneze mifumo ya kuishi nao.
Utaratibu wa kujiunga Serious Gospel uko vipi?
Utaratibu wa kujiunga Serious Gospel ni wa kuonana kwanza na uongozi wa Serious Gospel tu, utakuwa umemaliza. Yes.
Hamna tozo, sijui mtu akitaka kuingia anajiunga na kiasi kadhaa cha pesa au nini?
Hamna tozo, kazi ya Mungu hamna tozo brother.
Ni bure kabisa.
Bure, free.
Lakini kuna makwao mengine watu wanaingia wanalipia hela.
Au wanafanya biashara.
Wewe ufanye biashara.
Mimi sifanye biashara kaka.
Ulipwi.
Silipwi.
Kwa unafanya muziki gani? Yaani wewe unaishi vipi yani?
Ni siri yangu, ni story ya siku nyingine.
Kwa hiyo wewe ulipwi, serious ulipwi.
Silipwi.
Jamani jamani, kwa unafanya muziki tu, vitu vinapostiwa nini? Wewe unachofaidi nini sasa kwenye huo muziki?
Ni mambo mengi ninayofaidi, lakini yako inbox. Yes.
Maisha kutokea siku ukapigiwa simu na mtu akakwambia, mwanangu unaimba vizuri sana, pesa hiyo hapo, ule basi na familia.
Watu kama na hao ni wengi sana ambao wananibariki kwa njia hiyo. Ni wengi sana. Kwanza Mungu awabariki sana.
Ndio.
Mungu awabariki sana.
Watu ni wengi sana.
Ni wengi sana.
Kuna mtu aisha kutumia hadi milioni 1 au milioni 3.
Hiyo ipo kaka.
Serious.
Serious.
Anakutumia hela, unakula bata tu, unakula bata.
Yes. Sio kula bata.
Unafanyeje?
Tunajua tuna familia kaka.
Ndio.
Yes, lazima tupange mipango mingine ambayo ni ya kuweza kutengeneza miundombinu ya kuzilinda zile hela zisipotee. Yes.
Plani yenu ilikuwa ni nini baada ya kuachia zile kazi zenu mbili ambazo mliziachia ndani ya of course ilikuwa ni siku moja, wiki moja?
Siku moja, wiki moja.
Siku moja. Plani ilikuwa ni nini?
Yes. Blaza, unajua sisi tulikaa kimya muda mrefu sana kwa sababu ya baadhi ya mambo yalikuwa yako vizuri. Ikatubidi kwa sababu watu walikuwa wameshakuwa na kule kusahau. Ikatubidi tuje na nyimbo mbili ambazo zitakuwa ziko at least. Yeah. Plani yetu ilikuwa kana kwamba watu wa enjoy tuna zile nyimbo na message wafikie watu ili wajue kana kwamba Serious Gospel haipo.
Siku moja tutakuja kuona umefanya collab na watu kama kina Rose Muhando, kina Boni Mwaitege, kina Goodluck Cuthbert, Joel Lwaga, si ndio?
Hiyo ipo na muda si mrefu kazi zinakuja, utaziona.
Umesha rekodi lakini
Kazi zipo zinakuja, utaziona.
kazi zipo zinakuja. Hilo neno bwana, nataka utuhakikishie kwamba umerekodi nao au vipi?
Nisiseme nao kwa sababu wako wengi na ni shughuli ndefu kuwapata hao watu, lakini si shughuli ndefu kuwapata hao watu, lakini kazi zipo zinakuja.
Unapokutana nao watu nye mnakuwa mnatoa hela nyingi ili kwamba mfanye nao kazi. Wewe umeniambia hapa mlipwi. Sasa nyie mnafaidika na nini?
Vitu ambavyo tunavifaidi sisi ni siri yetu sisi, si vitu vya kuweka public. Yes.
Unadhani mziki wa gospel unalipa?
Muziki wa gospel haulipi, lakini tena unalipa. Yes.
Haulipi kivipi?
Unajua hizi kazi tunazifanya blaza ni kwa sababu tu kwanza ni kazi za Mungu, na ni vile tu Mungu alituita tufanye hizi kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa ukiangalia kulipa uweze ukafanya kazi. Sawa, lakini kuna kazi zingine tunazifanya tofauti na hizo ambazo zinatuingizia hela.
Unakuwa unafanya featuring watu wanakulipa.
Yes.
Au sio?
Sifanyi featuring ili watu wanilipe. Nafanya featuring ili Tupushiane sisi kwa sisi.
Ndio.
Yes.
Ndo kitu ambacho kinasababisha ufanye featuring.
Yes.
Neno la mwisho kwa watu wanaofuatilia Mauzo Classic TV na watu wanaofuatilia Serious Gospel.
Mimi ni kwamba tu watu wa Mauzo Classic TV nawapenda sana, wazidi kufuatilia Mauzo Classic TV, lakini pia wazidi kuifuatilia Serious Gospel, mambo mengi yanakuja. Pia wazidi kuifuatilia ISRAEL KYANGA, kuna akaunti mpya ya ISRAEL KYANGA ambayo ipo njiani, na kuna vitu vinono ambavyo, kuna nyimbo ambazo zitagusa watu na hisi kitaeleweka.
Naomba basi uwape kionjo bwana, watu wajue kama kwamba wako na ISRAEL KYANGA, watu wajue jamani, eh? Wapate sauti, voice moja kali. Kama mic hapo.
Hello mbea Nzambe wangai, nilikaa chini nikitathmini, vipi nitaandika wimbo, wimbo wangu Yesu, wimbo wangu Baba, wimbo wangu wa moyo, wimbo wangu ni wewe. Wengine wanakaa chini kutathmini vipi watasifia wapenzi wao, lakini mimi nimekaa nikusifie wewe, ayaye Yesu, wimbo wangu, wimbo wangu ni wewe, aye.
Oh yes, sir. Alright, so kila kitu fresh sana. Umemsikia ISRAEL KYANGA. Of course umeweza kupata kitu kidogo kutoka kwake. Kile kitu ambacho ulikuwa hukijui, sasa umekwenda kukijua. Hatuna la ziada kwa muda huu hapa. Mimi ninachokuomba tu subscribe hapo, ulike, ushare na ucomment, alafu usisahau kuwasha alama ya kengele ili kupata matukio yanayoendelea kutoka hapa Mauzo Classic TV. Erasto B kwenye kamera, mimi ni Fadhili Kmax Fizo Mtebwa, Mr Talent. Bye.